Wameamua kuacha kufanya vyote wanavyovifanya eti kwa sababu Yesu anataka kuja. Kwa hiyo wakae tu mahali pamoja kusubiria kuja kwa Yesu, wasifanye kazi yoyote, waikae tu hapo tu, ati wanasubiri Yesu aje, sababu Yesu anataka kuja. Ndugu yangu, naomba unisikilize sana kwa makini tafadhali, msifanye kitu kama hicho. Huyo ni shetani. Huyo ambaye amewapush kufanya hivyo ni shetani, ni ibilisi. Hata kama Yesu atakuja kesho jioni, na una uhakika kabisa kwamba Yesu atakuja kesho jioni, na kama una shamba lako ambalo utaenda kulima leo asubuhi, nenda shambani. Kwani shida iko wapi Yesu akija kukute huko shambani? Ni dhambi. Biblia yenyewe imesema kwamba wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wawili watakuwa kitandani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Ina maana wakati Yesu atakapokuja, wengine watakuwa wako shambani.